Embu to the neighboring Murang'a, where the government has instituted stern measures to tame the rising insecurity in Maragua town, Murang'a County. While visiting Murang'a, the Central Regional Commissioner Wilfred Nyagwanga stated that they will be working day and night to ensure the safety of Maragua residents. The Regional Security Committee also destroyed bhang and more than 500 liters of illicit brew. According to the security leaders, the increase of illicit brew dens has propelled the rise of insecurity, among them burglary of business premises, sexual offenses, murder, theft of farm produce, among other forms of criminal activities.
Nimeshukuru kwa viongozi katika area hii, waheshimiwa wanataka tufanye kazi pamoja ili tutoe hii janga ya drugs na illicit brews ili wananchi wafanye biashara. Na namba 2, hii vitu unaona tunapigana na hii maneno ya drugs and illicit brews zimechangia sana maneno ya murder, maneno ya rape issues, maneno ya kuvunjika familia. Hata ukienda wapi, tutahakikisha kwamba hiyo jangili ile nafanya hiyo biashara na ama wahalifu watamalizwa, ndio watu wakae pamoja.
Nafikiri hii ni siku ya upweke kutokana na komiti ya Legion kuja, na tunafikiria tutapata matunda yake hivi karibuni, na ninafikiri wale wote ambao wanashikilia area ya security wamepewa timelines, ndio tuone hii sub county imegeuka kutokana na hii maneno yote ambao inatokelezea.
The security starts between me and you. The police are always supposed to give at least the services. So we cannot be sitting here and blaming the police for each and every calamity which is coming over. It's us now to look on into the material or whatever is bringing all this insecurity.
Thank you very much indeed. You're now up to date, 50 minutes past the hour. This has been KTN News Desk. My name is George Maringa, and on behalf of the entire team that made this a success, I want to wish you a wonderful afternoon. But don't go too far. I'll be back in a few minutes with Bottom Line.